عيسى ابن مريم يا حبيب محمد، بشرت يا روح الإله بأحمد. فعلى البتول وابنها حلل الثناء، وسلامنا من متهم أو منجد. بشرت يا روح الإله بأحمد، صلى عليك الله في عليائه، يا ابن البتول خليل كل موحد. صلى عليك الله
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa wa salatuhu wa salamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wal wafa, amma ba'd. Tushukuru ndugu mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia silsila hii ambayo kwamba twaizungumza, silsila ya maisha ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam kulingana na mtazamo wa Uislamu. Ikiwa katika episode iliyopita, episode ya 12, tulizungumza Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam katika malezi yake na namna gani ambayo kwamba walileleka yeye na Nabii Yahya alayhi wa ala nabiyina salam, na yeye kuwa ni mfuasi wa Nabii Yahya kwa miaka ya kwanza kabla ya yeye kuja kupata risala. Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam alipofikisha miaka 30, sasa ikawa ndio time yake ya kupatiwa risala. Lakini kabla ya kufikisha miaka 30, huku nyuma, miaka yote ya nyuma, Nabii Isa amebakia kuwa ni mfuasi na msaidizi wa Nabii Yahya alayhi wa ala nabiyina salam. Lakini alipofikisha miaka 30, Nabii Isa akapatiwa risala, na risala yake kubwa ama akapatiwa utume, na utume wake ukawa ni mkubwa kuliko utume wa Nabii Yahya alayhi wa ala nabiyina salam. Nabii Isa akawa ni rasulun, Nabii Yahya akabakia kuwa ni nabii. Rasul ni mkubwa wa nabii, nabii ni mdogo, kisha ndio rasul ni mkubwa. Huwezi kuwa rasul mpaka ukuwe nabii, lakini sio kila nabii ni rasul, lakini kila rasul ni nani? Ni nabii. Kwa hivyo Nabii Isa akawa ndio rasul wa mwisho wa Banu Israil, na Nabii Yahya akawa ndio nabii wa mwisho wa Banu Israil. Kwa hivyo hawa ni ndugu wawili ambao kwamba walipata chance kama hii ya moja kuwa wa mwisho kinabii na moja kuwa wa mwisho kirasul. Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, baada ya kupatiwa risala yake hiyo, ikabidi sasa ametoka katika mji wa Nazareth na kuelekea zake Jerusalem kwa sababu ya kupanua da'wa yake. Hawezi kubakia tu kule katika mashamba, ni lazima na wale ambao kwamba wako katika miji pia wao wapate nini? Wapate da'wa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yatuambia, waqafaina ala atharihim, tukafuatisha katika athari yao, bi Isa ibn Maryama musaddiqan lima baina yadayhi, kwamba Nabii Isa amekuja kusadikisha, amekuja kuuphold lima baina yadayhi, vitabu ama mafundisho ambayo kwamba ilikuwa imepita, min at-Taurati, kutokana na Taura, wa atainahu al-Injila, tukampa Nabii Isa kitabu cha Injil, fihi, ndani yake, hudan, kuna uongofu, wa nurun, kuna na nur, wa musaddiqan, na Nabii Isa ni mwenye kusadikisha lima baina yadayhi, ama wa musaddiqan, ama kitabu chenyewe cha Injil ni chenye kusadikisha lima baina yadayhi, yaliyotangulia kabla yake, min at-Taurati, kutoka na Taurat, hudan, na ni uongofu, wa mau'izatan, na mawaidha, lilmuttaqina, kwa wale wacha Mungu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida. Nabii Isa alayhi wa ala nabina salam alipewa Injil tarehe 18 ndani ya mwezi wa Ramadhan. Injil Nabii Isa alipatiwa tarehe 18 ndani ya mwezi wa Ramadhan, hapo Nabii Isa akiwa na miaka 30, akawa sasa ni mtume rasmi. Nabii Isa ndiye mtume ama ndio mtume rasul mkubwa zaidi wa Banu Israil baada ya Nabii Musa.
Yani katika mitume ya Banu Israil wako wengi, lakini katika wale mursalin, wacha anbiya, katika mursalin wa Banu Israil anayeshika bendera ya Banu Israil ni Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salam, na wapili wake ni Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina assalam. Kwa hivyo Nabii Isa akawa ndio mtume bora wa Banu Israil wa pili baada ya Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina assalam. Mpaka wakati huu Banu Israil wakawa ndio umma ama walikuwa ndio umma teule na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani mpaka kufika wakati wa Nabii Isa, Banu Israil walikuwa wana stand out kuwa ndio the best nation, ndio the chosen nation ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna watu wengine, hakuna Waarabu, hakuna Waafrika, hakuna nani, ilikuwa ni Banu Israil mpaka kufikia hapo, kwa kauli ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, ya Bani Israila udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, e wana wa Israeli, kumbukeni neema zangu mimi ambazo kwamba an'amtu alaykum, nimewaneemesha juu yenu, wa anni faddaltukum, na kuwa mimi Mwenyezi Mungu nimewafadhilisha nyinyi, ala alamina, juu ya ulimwengu wote. Yani kawa wao ndio the chosen nation, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara. Fikiria utukufu wa Banu Israil ni kwamba zaidi ya karne 15 ama zaidi ya karne zaidi ya miaka 1500 ama zaidi ya miaka 2000 Banu Israil wao peke yao ndio wanaoletewa mitume. Lakini usije ukaona kwamba ni fakhri kuletewa mitume wengi. Kila mkiletewa mitume mingi maana yake ni kumaanisha kwamba nyinyi ni wakorofi, kwa sababu Mwenyezi Mungu haleti mitume isipokuwa mahali kumeingia ukorofi. Pale Mwenyezi Mungu anaona sasa hawa wamezidi, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Sasa Mwenyezi Mungu anaona nyinyi mmezidi na siwezi kuwaadhibu, kwanza anawaletea mtume, mnampinga, kisha ndo nawaletea nini? Nawaletea adhabu. Kwa hivyo Banu Israili walitamata, walipumbaa kwa mitume. Yani wewe zama yoyote uliozaliwa kuna na mtume baina yenu. Mkimuua huyu, Mwenyezi Mungu anawaletea mwingine. Akifa huyu, Mwenyezi Mungu anawaletea mwingine. Kwa takriban miaka 1500, over 15 centuries, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabadilishia mitume usiku na mchana. Na saa zingine wapata kuna mitume wawili ama watatu kwa zama moja. Yaani wewe wazaliwa hivi katika mtaa ambao kwamba waishi, wajua fulani ni mtume, fulani ni mtume na fulani ni mtume. Neema ambayo kwamba walikuwa nayo Banu Israil, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia nini? Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema ambayo kwamba nimewafadhilisha, nimewapatia nyinyi. Wa anni faddaltukum ala alamin, na kuwa nimewafadhilisha juu ya viumbe wengine. Kwa hivyo hawa wakawa ni wapewa mitume, lakini wenyewe wakifika mahali wanachoka na mitume, wanaua. Kama Mwenyezi Mungu alisema, lima taktuluna anbiya Allah mbona bighairi haqqin, kwa nini mwaua mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala bila haki yoyote? Wakamuua Nabii Zakaria alayhi wa ala nabiyina salam, wakamuua Nabii Yahya alayhi wa ala nabiyina salam, na mitume mingine midogo midogo ambayo kwamba pia walipigwa na kuuliwa na Banu Israil. Lakini Mwenyezi Mungu asichoke, Mwenyezi Mungu bado akiendelea tu kuwaletea nini? Akiwaletea mitume. Peak, yani tunaweza kusema piki ya juu kabisa, Kiswahili tutatumia kwamba daraja ya juu kabisa ya Judaism, ya dini ya Uyahudi, ilikuwa ni wakati wa Nabii Suleiman alayhi wa ala nabiyina salam. Hapo ndio walifika kilele ya utukufu, yani wakafika juu kabisa, wakawa ndio wenye kutawala kiulimwengu, wenye kutawala kila kitu. Ni katika Judaism, ilikuwa ni wakati wa Nabii Suleiman alayhi wa ala nabiyina salam. Na kwa Wakristo piki ya juu kabisa, kilele cha juu kabisa ni wakati wa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina asalam. Lakini wakadharau na kupuuza neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa majigambo walikuwa wakisema, waqalat alyahudu wan-nasara, wakasema Mayahudi na Manasara, nahnu abnaullahi, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu, wa ahibbauhu, na vipenzi vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qul, Mwenyezi Mungu asema, falima yu'adhibukum, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, qul, sema Muhammad kuambiao, falima yu'adhibukum, basi kwa nini Mwenyezi Mungu anawaadhibu ikiwa nyinyi ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu na ni watoto wa Mwenyezi Mungu? Falima yu'adhibukum, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaadhibu? Bidhunubikum, kwa ajili ya madhambi yenu.
Bal antum, bali nyinyi, basharun, ni binadamu, mimman, miongoni mwa wale ambaye kwamba khalaqa, ameumba tu, ni watu wa kawaida tu kama watu wengine. Yaghfiru liman yashau, Mwenyezi Mungu msamehe amtakaye, wa yuadhibu man yasha, na umuadhibu amtakaye. Walillahi, na nda Mwenyezi Mungu, mulku samawati, ufalme wa mbingu, wal ardi, na ardhi, wama bainahuma, na zilizomo baina ya mbingu na ardhi, wa ilayhi, na kwa Mola, almasir, ndio maregeleo. Hai nini kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza katika Suratul Maida. Mola Subhanahu wa Ta'ala ana tabia ya kukupokonya neema usiposhukuru na kukuadhibu pia. Ukitaka neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, Mwenyezi Mungu akubakishie na akubarikie, kuwa na tabia ya kushukuru ile neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekupatia. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu atakupatia neema kisha ile neema uikufuru, uitumie vibaya, Mwenyezi Mungu ana tabia ya kukupokonya kisha kukuletea adhabu kwa sababu hauna adabu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa idh ta'adhana, na pindi alipotangaza rabbukum, mola wenu, la in shakartum, lao mutashukuru, la thum la azidannakum, wallahi nitawazidishia, wallahi nitawazidishia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achukua ahadi, la in shakartum, mukishukuru, la azidannakum, wallahi nitawazidishia, wallahi nitawazidishia. Wala in kafartum, lakini mukikufuru, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali. Yani kama kukuonesha ukikufuru ujue na adhabu itakuwa nini, itakuwa nyuma yako, kama ilivyokuja katika suratu Ibrahim. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anapokupokonya neema ambayo kwamba amekupatia, huwa haipeleki mbali. Nimekupatia neema, umeikufuru, umeipeleka, umeikataa. Mwenyezi Mungu huchukua ile neema kutoka kwako akapatia jirani yako ama akapatia mtu wa karibu, ili wewe uzidi kuiona ile neema uliokuwa nayo sasa imeneemeshwa mtu mwingine, uzidi kukereka na kusikia uchungu ndani ya moyo wako, kwa sababu ile neema ulikuwa nayo na ukaikufuru. Na ndio Banu Israil walipokuwa wamepewa neema ya mitume, wakitumiwa mitume kila wakati, wakipewa mitume kila wakati, wakafadhilishwa kuwa ndio umma bora, walipokufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuua mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliinyanyua ile neema kutoka kwa Banu Israil akapatia ndugu zao ambao kwamba ni Waarabu, kwa sababu Banu Israil na Waarabu hawa ni mandugu, watoto wa Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam. Banu Israil wanatoka kwa Ishaq na Waarabu wanatoka kwa Ismail alayhi wa ala nabiyina salam. Kwa hivyo Banu Israil walipotamata, walipofurahia zile neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, miaka ya kufurahia bila kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaua mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali wakajaribu na kumuua Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Mwenyezi Mungu akakuwa ame have enough, ametosheka na Banu Israil, akachukua ile neema ya Banu Israil akapatia Waarabu ambao kwamba ndio watoto wa Nabii Ismail alayhi wa ala nabiyina salam. Ikawa sasa umma teule ni umma ya ummat Muhammad alayhi salawatullahi wasalam. Hivyo wakachaguliwa wale, na ikawa utume pia wamenyang'anywa, hakuna mtume tena kutoka Banu Israil. Ikawa utume sasa imeingia upande wa pili, upande wa kina nani? Upande wa Waarabu, na ndio kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Da'wa ya Nabii Isa alayhi salam ilikuwa haina tofauti na da'wa ya mitume walomtangulia. Ilikuwa dawa yake ni ile ile, bali ndiyo dawa ya mitume yote ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtume anayekuja na kipya. Mitume wote wakija wanakuja na dawa ile ile, labda na baadhi ya nyongeza tu ya sheria. Dawa ni inna Allaha rabbi wa rabbukum. Nabii Isa dawa yake ilikuwa hakika Mola rabbi, Mola wangu mimi, wa rabbukum, na Mola wenu, fa'buduhu, muabuduni huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha siratun mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka. Hakuna kipya alichokuja na Nabii Musa alayhi wasalam. Dawa yake ilikuwa ni inna Allaha rabbi wa rabbukum. Nabii Ibrahim, inna Allaha rabbi wa rabbukum. Nabii Nuh, inna Allaha rabbi wa rabbukum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatamul anbiya'i wal mursalin, pia alikuja na inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Hii ndio dawa ya mitume, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, al-anbiya'u, manabii Wote ni mandugu kwa sababu dawa yao ni wahid, ni moja. Hakuna anayekuja na dawa nyingine, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Imran. Na hii ni kwa kuwa Nabii Isa kwenda pale Palestine ni kwa sababu, ni kwa kuwa Palestine ilikuwa tayari imebadilishwa na kuwa sehemu ya utalii. Ule mji wa Jerusalem ambao kwamba ndio ulikuwa capital, ina act kama capital katika the Roman Empire, ilikuwa tayari ule mji umebadilishwa ukawa ni mji wa kitalii na masanamu yametundikwa tundikwa kila mahali, bali hata mengine labda ndani ya misikiti pia kuna nini, kuna masanamu. Na King Herod chini ya serikali yake na upagani wa Waroma, Roman Empire, walikuwa ni paganism, ni watu ambao kwamba wa kuabudu masanamu, mushirikini tu. Kwa hivyo zile sanamu zao wakazichukua zikawa zimepamba miji na zimewekwa mpaka katika sehemu za nini, sehemu za ibada. Ndio Nabii Isa ikabidi ametumwa pale aende akasafishe nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala iliyojengwa na Nabii Suleiman na Nabii Daud alayhi wa ala nabiyina salam, alayhi salam. Kwa hivyo yeye akatoka na wala hakuwa amekuja na sheria mpya. Nabii Isa hakuja na sheria yote mpya, na alikuwa amekuja kutilia mkazo sheria zilizotangulia pamoja na nyongeza kidogo kwa yale walikuwa wamebadilisha katika sheria ya Taurat. Nabii Isa alikuja na ile ile sheria ya Nabii Musa, lakini ilibidi apewe Injil kwa sababu ilikuwa kuna mabadiliko kidogo, lazima tu align, lazima tubadilishe, kwa sababu Banu Israili walikuwa wameharibu baadhi ya sheria za Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salam, na ndio Mola akasema wa musaddiqan lima baina yadayya. Nabii Isa anasema wa musaddiqan, ni mwenye kusadikisha lima baina yadayya, yaliyoko mbele yangu, min at-Taurati, kutoka na Taurat, waliuhilla lakum, na niwahalalishie nyinyi baadhi alladhi hurrima alaikum, baadhi ya yale mliokuwa mmeharamishiwa. Wajitukum biayatin, nimewajilia nyinyi na miujiza, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, ama na dalili, alama, signs kutoka kwa Mola wenu. Fattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, atiun, na mumtii Mwenyezi Mungu, ama na munitii mimi kwa yale ambayo kwamba nawaambia, kama ilivyokuja katika Suratul Imran. Katika Suratul Saf Nabii Isa asema wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israil, kumbuka aliposema Isa ibn Maryam, e wana wa Israeli, inni rasulullah ilaykum, hakika yangu mimi ni mtume, rasuli ilaykum, kwenu mimi, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, ni mwenye kusadikisha yaliyonitangulia mimi kutoka na Taurat, wa mubashiran birasulin, na nawabashiria mtume, yati min ba'di, ambaye kwamba atakuja baada yangu, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad. Falamma jaahum, alipowajilia wao huyo Ahmad, bilbayinati, na ubainifu, qalu hadha sihrun mubin, walisema huu ni uchawi. Kwa hivyo kazi ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam ilikuwa ni ku uphold the rules, sheria ya Taurat ambayo kwamba ilikuwa imemtangulia, na pia Nabii Isa vile vile atakaporudi zama za mwisho, atakaporudi kabla ya kiyama, atakuwa amekuja tena ku uphold sheria ya Qur'ani na ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nabii Isa alipoanza da'wa yake, wa kwanza kumwamini alikuwa ni ndugu yake Nabii Yahya. Yani alipofikisha miaka 30 akapatiwa risala. Wa kwanza alomkubali Nabii Isa ilikuwa ni Nabii Yahya, kwa sababu Nabii Yahya alikuwa anamjua Nabii Isa na alikuwa ajua Nabii Isa ndiyo yule ambaye kwamba anasubiriwa katika wana wa Israeli. Na hii maana ni maana ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Nabii Zakaria katika bishara alipomwambia nini, musaddiqan bikalimat min Allah, kwamba tutakupa mtoto ambaye kwamba ataitwa Yahya, ambaye kwamba sifa yake itakuwa ni musaddiqan bikalimati min Allah, atakuwa ni mwenye kusadikisha neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani bimaana Nabii Yahya atamsadikisha Nabii Isa kwa sababu kalima min Allah ni Nabii Isa alayhi salam, na musaddiqan ni Nabii Yahya alayhi wa nabiyina salam. Ndio ikawa wa kwanza alomkubali Nabii Isa ni Nabii Yahya alayhi wa nabiyina salam, kwa kufuata bishara alopatiwa nani? Alopatiwa babake. Lakini baada ya Nabii Yahya alayhi wa ala nabiyina salam kumkubali Nabii Isa, haikupita muda mrefu Nabii Yahya akachinjwa, akauawa. Sababu ya kuuawa ni kwa sababu ya king ambaye kwamba akiitwa Antipas, mtoto wa Herod. Herod yule alipokufa, huyu Antipas akashika ufalme, Lakini ufalme ule ukawa umegawanywa baina ya watoto wa ule Herod, kuna Philip, kuna Antipas, sijui kuna nani mwingine. Herod akawa kuna mwanamke ambaye kwamba yeye anamtaka kinyume na sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa khilafu nyingi ambazo kwamba ziko pale, ima alitaka mtoto wa ndugu yake ama alitaka mke wa ndugu yake. Na Nabii Yahya alipoenda kutakwa fatwa, Nabii Yahya akasema ni haramu na haiwezekani. Haramu na haiwezekani. Yule mwanamke akapata chuki, akapata hikd ndani ya moyo wake, ikawa kikubwa ambako anatafuta sasa ni vipi nitaweza kumpata, kumuua nani? Kumuua Yahya. Ikatokea ya kutokea, akafanya ya kufanya kumfurahisha yule mfalme ama binti yake, akacheza mbele ya mfalme mpaka mfalme akafurahi. Mfalme akamwambia, niombe chochote unachokitaka nitakupatia. Ule binti alipoambiwa vile, akamshauri mamake. Mama akamwambia, mwambie wataka kichwa cha Yahya, yani kichwa ya John the Baptist. Ikabidi sasa yule Antipas kwa sababu ya kufurahia alivyofanyiwa na alivyochezewa, ikabidi amemuua Nabii Yahya alayhi wa ala nabiyina salam, pamoja na kuwa alikuwa hataki kumuua, lakini yeye Yahya kushikwa, alishikwa na kutiwa jela. Kwa nini kutiwa jela? Kwa sababu alipotaka kufanya yale ambayo kwamba alitaka kuyafanya huyu mfalme, alijua Nabii Yahya alipokataa, alijua kwamba Nabii Yahya ni public figure. Kukataa yeye italeta balaa katika mji, watu hawatakubali, na ako na influence kwa watu ambaye kwamba watu wanaweza kuleta revolution kwa sababu ya Nabii Yahya. Ndio yeye akamshika akamweka jela, hakumfanya kitu chochote mpaka huyu mwanamke mwenyewe na laana zake akaomba kichwa cha Nabii Yahya. Nabii Yahya akachinjwa na kuondolewa ulimwenguni, ikabakia Nabii Isa ndio mtume alobakia hai kwa wakati huo wa Banu Israil alayhi wa ala nabiyina assalam. Na Nabii Yahya wenyewe wanazuoni wakasema, na ndio kwa maana Nabii Yahya kuitwa Yahya, kwa sababu kwanza tumbo la mamake lilikuwa ni tumbo ambalo kwamba limekufa. Maanake mwanamke ambaye kwamba hawezi kupata mtoto, maana yake ni kwamba raham yake, tumbo yake huwa haiko hai, huwa imekufa kwa sababu haiwezi kupatia kitu huwa hai. Ingelikuwa iko sawa, ingeweza kupatia mtoto uhai. Kwa hivyo mwanamke ambaye kwamba hazai, na pamoja na kuheshimu, si kwamba tuzungumza kwa ubaya, lakini mfano tutoa mwanamke ambaye kwamba hazai, tumbo lake huhesabika ni kama kitu ambacho kwamba kimekufa, kwa sababu hakiwezi kupatia kingine uhai. Ama tumbo ambapo kwamba la mwanamke mwenye kupata mtoto wayahesabika ni tumbo iko hai. Sasa tumbo la mamake Yahya lilikuwa limekufa kwa sababu alikuwa hapati watoto, lakini alipopata mtoto Yahya akahuisha tumbo la mama yake likaweza kupata mtoto, ndo akapatikana Nabii Yahya. Na ndio kwa maana wengine wakasema akaitwa Yahya, yani mwenye kuhuika, kwa sababu alihuisha tumbo la mamake. Na vile vile wanazuoni wengine wakasema pia Yahya aliitwa Yahya kwa sababu ya kuhuisha tumbo la mamake, na vile vile kwa sababu aliuliwa ni shahidi. Na sisi katika Uislamu tuambiwa, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, usiseme ama msiseme kwa wale walouliwa kwa njia ya Mwenyezi Mungu kwamba ni wafu, kwamba amwat ni maiti, bal ahyaun, bali wako hai, walakin la tashurun, nyinyi hamtambui tu, lakini wao wako nini? Wako hai. Kwa hivyo Nabii Yahya kuja kwake alihuisha tumbo la mamake, na kufa kwake amekufa ni shahidi, na shahidi tuambiwa wako hai. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuita Nabii Yahya kuwa yeye ni nani? Ni Yahya. Inshallah mpaka hapa iwe tutakoma kwa episodi ya leo, episodi ya 13 ambapo kwamba tumeeleza da'wa ya Nabii Isa alayhi wa nabiyina salam, na katika episodi itakayofuata inshallah tutajaribu kuguzia miujiza ya Nabii Isa alayhi wa nabiyina assalam. Wa hadha, assalamu alaykum wa afu minkum.
عيسى ابن مريم يا حبيب محمد، بشرت يا روح الإله بأحمد. صلى عليك الله في عليائه